Nimekuja hapa kuelezea kuhusiana na afya ya uzazi. Elimu ya afya ya uzazi ni ukamilifu na uzima juu ya utendaji wa via vya uzazi. Elimu ya afya ya uzazi ni jukumu la wote katika jamii. Walimu, wazee, vijana, watoto, wote wanatakiwa wapate uelewa juu ya elimu ya afya ya uzazi. Kuna utofauti wa mikinzano wa mitazamo baina ya wazazi na ukweli kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi. Ukweli kwamba vijana wote wanatakiwa wapewe elimu ya afya ya uzazi kwa sababu itaweza kuwapelekea wao kujiepusha na tabia hatarishi ambazo zinaweza kuwapelekea kwenye matatizo mbalimbali ya kiafya pamoja na kuepukana na mimba za utotoni. Kijana akipata elimu ya afya ya uzazi mapema anaweza kujikinga mwenyewe, kujua mabadiliko yake jinsi gani ya kuyakabili na sio kuzikabili hisia. Elimu ya afya ya uzazi kwa kijana inaweza ikawa ni chachu ya maendeleo ya vijana wenyewe binafsi pamoja na afya zao. Pindipo anaweza kupata elimu, kwa mfano kuna mabadiliko ambayo yanawateza nguvu sana vijana ambayo ni uhitaji wa kufanya tendo la ngono. Jambo hili ambalo pengine angepewa taarifa mwanzo au elimu juu ya nini anaweza kujitunza, aishi vipi, nani amtafute mwenza wake sahihi, ambapo anaweza kuepukana na zile njia hatarishi zinazoweza kumpelekea kwenye magonjwa ya ngono ama mimba zisizotarajika. Elimu hii ya afya ya uzazi inaweza kumfanya kijana kuweza kufanya mabadiliko chanya ye mwenyewe binafsi na jamii yake, kuweza kujua jinsi gani ya kufanya maamuzi ya kijasiri kuhusiana na mabadiliko yake na afya yake kiujumla.